Mchakato wa kumpata rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika, yani Tanganyika Law Society, umekuwa na vuta ni kuvute, na hivi karibuni tumesikia ukizungumzwa sana, na leo tumempata miongoni mwa wagombea wa nafasi ya urais wa chama cha mawakili wa Tanganyika, yani Tanganyika Law Society, Wakili Switbert Nkuba. Yeye anatuambia namna ambavyo amejiandaa na uchaguzi huo, lakini ni kwa nini ameamua kugombea nafasi hiyo, ana nini cha kuwashawishi mawakili wa Tanganyika Law Society waweze kumchagua. Haya ni sehemu ya mazungumzo ya wakili Switbert Nkuba na AyoTV.
Nimekuwa wakili kwa miaka 14 sasa na nimefanya kazi hizi za sheria kwa zaidi ya miaka 17. Kwa hivyo nina uzoefu wa kutosha, na katika uzoefu huu wa kufanya kazi za kisheria mimi pia nina uzoefu wa uongozi wa muda mrefu. Pengine unaweza ukawa unajiuliza uongozi wapi huo, mbona hatujawahi kuona? Lakini mimi nimekuwa kiongozi kwenye maisha yangu yote. Nimekuwa kiongozi wa juu wa ngazi zote za elimu, kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Maana yake nimekuwa kiranja mkuu shule ya msingi, sekondari, A level, na kuwa rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu. Lakini pia nimekuwa kiongozi wa maeneo mbalimbali ya kijamii, kama unavyojua. Nimekuwa kiongozi wa taasisi tofauti tofauti, nimekuwa mjumbe wa bodi na mjumbe wa seneti wa maeneo mengi sana. Kuwa mjumbe wa seneti wa TAHLISO, nimekuwa mjumbe wa governing board ya chuo kikuu cha Tumaini Dar es Salaam DATU, nimekuwa mjumbe wa council ya chuo kikuu cha Tumaini. Lakini nimekuwa mjumbe wa bodi ya chuo cha ufugaji nyuki, cha mafunzo ya ufugaji nyuki Tabora. Lakini pia nimekuwa mjumbe wa bodi mbalimbali. Nimekuwa mwenyekiti wa baraza la michezo la wilaya. Nimekuwa mwenyekiti wa maeneo tofauti tofauti mengi. CV nikisema tu katika nafasi za uongozi ni ndefu. Lakini sasa kama unavyojua, kwa nini nagombea urais wa TLS? TLS ni chama cha mawakili wa Tanganyika, Tanganyika Law Society. Mimi ni mjumbe na nimekuwa nikijihusisha na siasa za TLS tokea nimekuwa wakili, kwa maana ya kutafuta mustakabali wa maslahi ya mawakili. Kwa hiyo siku zote nimekuwa nikijihusisha kwa sababu naamini kwamba tukiwa tuna TLS bora, maana yake tutakuwa tuna mawakili bora, tutakuwa tuna practice bora, tutakuwa tuna huduma bora za sheria, lakini pia tutakuwa na maslahi bora. Kwa hivyo nimekuwa nikijihusisha, na kama unavyojua mwaka huu, kama ilivyokuwa mwaka jana, kulikuwa kuna namna ambavyo tunadhani TLS aidha haifanyi vizuri sana, lakini inatakiwa kuwekewa chachu kidogo ili ifanye vizuri zaidi. Kwa mwaka jana wakili Mtobesya alinominate kugombea urais, lakini sikuweza kupenya, niliwekewa mapingamizi nikaondolewa. Lakini mwaka huu pia akaninominate kwa sababu amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu na ni partner wangu, lakini anaamini katika uwezo wangu, katika misimamo yangu na utaratibu wa TLS. Mtu hujichukulii fomu mwenyewe. Inawezekana unaruhusiwa, lakini utaratibu ni kwamba unakuwa nominated na mtu mwingine. Mtu anayeona unafaa, anakunominate, anakutafutia wadhamini, alafu anakuletea fomu una sign kwa ajili ya kurejesha. Kwa hivyo mwaka huu nimejitosa, lakini kwa sababu kuu nyingi. Sababu ya kwanza, kama mnavyojua, TLS ina migawanyiko mingi sana. Sasa hivi tumegawanywa sana. Tumegawanywa kwanza wenyewe kwa kujinyoshea vidole. Kuna watu wananyosheana vidole kwa vyama, kuna watu wananyosheana vidole kwa maeneo ya practice, kwa maana ya areas of practice, kwamba huyu ni wa mahakamani, huyu ni corporate, huyu ni wa civil, huyu ni wa criminal, umeona? Lakini huyu ni mwanaharakati, huyu sio mwanaharakati, huyu ni junior, huyu ni senior, huyu ni solo. Solo manake anafanya kazi mwenyewe, huyu manake anafanya kazi na law firm. Kwa sasa imefika kipindi ambacho Mawakili tumegawanywa gawanywa, imefika sehemu tumegawanywa. Kuna wengine sasa ni public bar na wengine ni private bar, private kwa maana ya TLS members, na wengine wameanzisha chama cha mawakili wa serikali kwa maana ya Public Bar Association. Kwa hiyo kuna mivutano, kuna mitengano, kuna kunyosheana vidole, lakini imefika sehemu sasa tunanyosheana kwamba huyu ni CCM, huyu sio CCM, huyu mpinzani, huyu sio mpinzani. Sasa tumekuwa bize kunyosheana vidole na kufanyiana labeling kuliko kutatua matatizo au kuelezea changamoto zinazotukabili kama mawakili. Kwa hivyo sababu ya kwanza ya mimi kujitokeza na kusema sasa safari hii nataka kugombea na kuchukua nafasi ya urais ni kuhakikisha nawaunganisha mawakili. Naamini kwenye kuwaunganisha mawakili tutatengeneza TLS moja yenye nguvu na huru. Hicho ndio kipaumbele changu cha kwanza. Ndio.
Na hicho kipaumbele ndo sehemu kubwa ya kile ambacho unaenda kukifanya, au kuna mengine ambayo unatarajia utayafanya?
TLS ni chama ambacho kimeundwa kisheria. Kimeundwa na sheria ya bunge na kimepewa mandate pamoja na objectives, malengo pamoja na shughuli ambazo kinapaswa kufanya. Ziko shughuli nyingi. Ukiangalia section 4 ya TLS Act kuna mambo 9 pale ambayo TLS inapaswa, ndio majukumu yake. Lakini majukumu makubwa ni kutoa ushauri wa kisheria kwa bunge na kuishauri serikali kwenye masuala yanayohusiana na sheria, lakini pia kutoa msaada wa kisheria na elimu ya sheria kwa jamii. Hayo ni majukumu ya TLS kwa wengine. Lakini TLS kama TLS kwa members wake ina jukumu kwanza la kuhakikisha maslahi yao yanakuwa bora, kuwalinda na kuhakikisha ustawi wa mawakili unastawi kwa maana ya kuwatetea wanapopatwa na matatizo, lakini pia ku safeguard interest, yale maslahi ya mawakili, wakili moja moja na mawakili wote. Kwa hivyo kipaumbele hiki kwangu mimi ni cha kwanza kwa sababu kitatufanya sasa tuweze kusimamia majukumu ya TLS kisheria ambayo ni section 4, yametajwa kwenye section 4 ya TLS Act. Lakini pia sisi tuna strategic plan. TLS ina strategic plan ambayo ilikuwa imeisha mwaka huu lakini imeongezwa mpaka mwakani. Huwa ni ya miaka mitano mitano. Imeelezea bayana ni nini kinatakiwa kufanyika kwa muda fulani, sio? Kwa hivyo ili kuweza kusimamia majukumu ya TLS vizuri na strategic plan, lazima kwanza tuondoe haya makundi na misigano iliyoko ndani ya TLS. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimeweka vipaumbele vyangu katika maeneo matatu. Hiyo ilikuwa eneo la kwanza la kuwaunganisha, lakini la pili ni maslahi ya mawakili. Mawakili pamoja na kufanya hii huduma ya sheria, lakini tunafanya biashara pia. Kwa hivyo kuna ishu ngumu ambazo zinawakuta mawakili za kifedha, za kiuchumi, ambazo hazijasemwa kwenye section 4. Section 4 tu imesema kwamba maslahi ya mawakili, lakini maslahi yepi? Kwa hivyo kwa upande wangu maslahi ambayo nayatazama ni kwamba kumekuwa kuna ada nyingi sana, kwa sababu sisi ni chama pekee ambacho ili upractice lazima ulipe annual fees. Sasa cha kwanza nikasema nitahakikisha tunatengeneza annual fees financing kwa maana ya kutoa utaratibu mzuri wa mawakili kulipia ada zao badala ya kulipia single lump sum. Ukijua mawakili wanalipia tarehe 31 Disemba, wametoka kwenye Christmas, watoto wako likizo, wanakwenda kwenye mwaka mpya, kuna ada na nini. Kwa hivyo tutafanya utaratibu ambapo wakili ataruhusiwa kulipa kidogo kidogo, lakini kutakuwa kuna intermediary hapa katikati, kama ni benki au ni makampuni ya simu ambayo yataingia makubaliano na TLS kwamba wakili siku ya tarehe 31 na shilingi 10,000, lakini anadaiwa ada 180,000. Kama ni Tigo anabustisha au abustishwe kiasi chochote cha 180,000, alafu atakuwa analipa kidogo kidogo kulingana na makubaliano, lakini bila riba.
Okay.
Yes, kipaumbele cha pili
Ambacho ni cha tatu sasa.
hiyo sasa iko kwenye masuala ya kiuchumi.
Okay.
Cha kwanza ilikuwa ni kuwaunganisha, lakini cha pili ni maslahi ya kiuchumi.
Sawa.
Kwa hiyo maslahi ya kiuchumi, la kwanza ndio hilo la ulipaji ada.
La pili ni swala la bima ya afya. Bima ya afya tumekuwa na utaratibu wa makampuni kuja na kuleta proposal zao, lakini tunajisahau kwamba TLS ina wajumbe wengi, ina members wengi sana, members 13,000. Kwenye members 13,000 sisi tuna power of numbers. Sisi ndio tutakiwa tutengeneze product na kuyapelekea makampuni ya bima, lakini kwa bango kitita ambazo tunaona zitawafaa mawakili. Lakini vile vile ilipwe kwa utaratibu wa IPF, Insurance Premium Financing, kwamba waruhusiwe mawakili kukatiwa bima kwa utaratibu ule ule ambao upo mpaka sasa, lakini kwa kulipa kidogo kidogo. Hata NHIF na watumishi wa umma wanafanya IPF. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi wa umma halipi ile pesa mara moja, anakatwa mwisho wa mwezi kwenye mshahara wake. Kwa maana yake analipa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo na wakili anaweza akatengenezewa utaratibu wa kulipa kidogo kidogo mwisho wa mwezi. Hilo kipaumbele cha pili cha kuwawezesha mawakili kiuchumi. La tatu ni bima ya maisha. Mawakili unajua hatuna pension. Kwa hivyo wakili akisha staafu au akichoka kufanya kazi, hakuna kustaafu kwenye uwakili, lakini akichoka kufanya kazi ni nini backup yake? Ikitokea wakili amefariki kwa umri mdogo, watoto wanaachwa katika mazingira gani? Nani anawasomesha? Sisi tuna mfuko unaitwa, zamani ulikuwa unaitwa DATF, Deceased Advocates Trust Fund. Sasa hivi unaitwa Advocates Welfare Trust Fund. Huu mfuko unamjali wakili pale anapofariki. Yaani wakili akifariki, familia inapelekewa ubani wa shilingi milioni 6. Lakini mimi naona tunaweza tukafanya zaidi. Kwa maana gani? Tutengeneze group endowment scheme ambayo wakili atachangia kidogo, mathalan labda 100,000, akawa covered na bima ya maisha ya milioni 100 minimum. Lakini wakili ambaye anataka kuwa covered na bima ya gari zaidi anaongeza zaidi, lakini tutatengeneza utaratibu wa kuwa na minimum amount kwamba basi wakili akifariki kwa namna yoyote ile alipwe angalau na bima ya maisha ya milioni 100 kwa uchache. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo naamini tutakuwa tumesafeguard maisha ya watu wengi sana, kwa sababu mawakili wanafariki kwa ajali, kwa ugonjwa, kwa uzee. Kwa hivyo kifo hakikwepeki. Sasa namna gani familia zinabaki, ni lazima tutengeneze utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila wakili anakuwa na bima ya maisha.
Mfano vitu gani ambavyo wakili akimsikia wakili Switbert Nkuba na vikamshawishi aweze kupeleka kura yake ili aweze kumchagua kuwa rais wa TLS?
Mimi nasimamia mambo ambayo kwanza, kama nilivyosema, charity begins at home. Kwa mfano young lawyers wameapishwa juzi 500 na kitu, sio? Desemba waliapishwa wengi pia, na Desemba hii wataapishwa. Wanakwenda wapi kufanya nini? Motto wangu nimesema let's make TLS corporate in style, level up practice. Kwa maana gani? Lazima tuwe tuna utaratibu. Yaani hii kazi tunayoifanya ni lazima iwe katika utaratibu. Sasa mimi kwenye vipaumbele vyangu, kwa nini young lawyers wengi watanichagua? Kwa sababu nimewaeleza kwamba lazima tutengeneze utaratibu wa kuandaa incubation centers, vituo vya malezi, makao makuu ya TLS, lakini na kwenye ofisi zetu mikoa yote. Kwa nini kituo cha malezi? Kituo cha malezi sio kwamba wakili analelewa. Naomba ieleweke. Tunachokifanya kwenye vituo vya malezi ni kwamba hawa mawakili walioapishwa ambao hawana ofisi, hawana sehemu ya kwenda, hasa wanawake wana challenge kubwa. Ndio maana wakuta wanapoapishwa mtu anarudi nyumbani anaweka practicing certificate pale, anakwenda kufanya mambo mengine, anafungua online shop, anauza viatu, anauza nguo, anafungua saluni, kwa sababu kuna changamoto ya namna gani atafanya kazi ya uwakili, namna gani atapata wateja. Kwa hivyo sasa tutatoa fursa ya kutengeneza working stations kwenye jengo letu la TLS makao makuu, angalau ya accommodate watu 50 mpaka 100 kwa mara moja. Kuwapa fursa mawakili vijana waje wafanye shughuli zao pale, hata kama ni kwa zamu, kwa kupokezana. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo tutakuwa tunawafanyia kama mentorship program, kwa maana ya kwamba tunawaandaa au vijana wanasema wanajitafuta. Hata anapopata mteja basi service ya documents hiyo inafanyika pale.
Mpaka atakapojipata. Lakini pia secretariat iwe na jukumu la kupigia law firms na ofisi mbalimbali, iwe kama ni pool kwa ajili ya kupiga simu na kuomba kama kuna nafasi za kazi wale wapewe kipaumbele. Hilo la kwanza. Kwa hivyo kwa haya ninayosema, maana yake ni sababu nzuri sana kwa kundi hilo la kunichagua. Lakini kwenye biashara sasa ya uwakili ni lazima tutengeneze na tudumishe mahusiano na stakeholders. Stakeholders tunao wanne. Wa kwanza ni serikali. Serikali tuna jukumu la kuishauri kwenye masuala yote yanayohusiana na sheria. Lakini sasa serikali hii ilikuwa inatoa kazi pia kwa mawakili kwa ajili ya kushauri. Lakini ikafika sehemu serikali ikaanzisha ofisi ya wakili mkuu wa serikali na ikaziondoa kazi za kuishauri serikali kutoka kwa TLS na kufanya ofisi ya Solicitor General ifanye. Sasa mimi nitakapochaguliwa, tutadumisha mahusiano na kukaa mezani kuhakikisha serikali inabadilisha sheria ili ofisi ya wakili mkuu wa serikali iruhusiwe au iruhusu ofisi za serikali kama mashirika ya umma na ofisi zinazojiweza kutoa kazi za uwakili kwa mawakili, ushauri pamoja na kesi na kila kitu. Kwa kufanya hivyo naamini serikali kama mwajiri mkuu itakuwa imerudisha kikubwa sana kwa jamii. Serikali mwaka huu kwa mfano imepanga bajeti ya trilioni 49. Hakuna sehemu yote mawakili tunafikiriwa kwenye bajeti hiyo. Hakuna sehemu ya legal services, kama ipo ni ndogo sana. Sasa lazima hiyo stake pia iende kwa mawakili. Kwa hiyo mahusiano na chombo hiki ni ya muhimu kwa ajili ya kuhakikisha pande zote zinanufaika. Lakini cha pili, serikali kwenye mikataba ya uwekezaji na mikataba kati ya serikali na serikali nyingine ya mahusiano, kuwekwe na ulazima wa kuwa na huduma za sheria iwekwe kama sehemu ya local content, kwamba mwekezaji anapokuja ajue kabisa percentage fulani ya huduma za sheria lazima ifanywe na wanasheria wa ndani badala ya kuja na wanasheria wake kutoka nje ya nchi au ku outsource kazi za sheria nje ya nchi. Hilo ni la pili. Hilo ni swala la mahusiano na serikali. Mahusiano na jeshi la polisi. Polisi ni mdau mkubwa sana wa mawakili, kwa sababu mawakili kazi kubwa pia tunayoifanya ni kuwakilisha watu. Sasa katika kuwakilisha tunakutana na wateja ambao wanashikiliwa na polisi, wamefanya makosa, sio wahalifu, kwa sababu mahakama ndio inapaswa kutamka kwamba huyu mtu ana hatia. Kwa hivyo mara nyingi kwenye mahusiano haya kumekuwa kukiwa na mivutano kati ya polisi na mawakili. Polisi wamekuwa hawaelewi kazi ya mawakili, hasa polisi wa chini. Kwa wamekuwa wakiwa mistreat mawakili, wamekuwa wakiwaweka ndani na kuwafanyia vitendo ambavyo vinatweza kazi yao ya uwakili. Sasa wakili ni kamishna wa viapo. Kama kamishna wa viapo anastahili kuheshimiwa na anastahili kupewa nafasi ya kufanya kazi yake bila kuingiliwa. Kwa mimi nitakapochaguliwa, tutahakikisha tunakaa na jeshi la polisi na kuwekeana mipaka ya ufanyaji kazi. La ili sasa askari yeyote atakayekiuka hilo awe ametangaza vita na TLS, ametangaza vita na mimi, au ametangaza vita na mawakili. Mdau wa tatu ni mahakama. Mawakili ni maafisa wa mahakama. Lakini mahakama tunaiona katika nafasi mbili. Nafasi ya kwanza tunapolipia ile practicing certificate. Nafasi ya pili wakili anapokosewa wakati wa kuadhibiwa, mahakama inaonekana sana. Lakini hapa katikati treatment ya baadhi ya maafisa wa mahakama kama mahakimu na majaji kwa mawakili imekuwa sio ile inayo reflect mahusiano yaliyopo kati ya bench and bar. Kwa sababu mahakama ni bench na TLS ni bar. Sasa ili kutoa haki kwa raia ni lazima kuwepo na ushirikiano wa haya maeneo mawili ili haki iweze kupatikana. Kwa hiyo yote yana nguvu sawa katika kuhakikisha utoaji wa haki unaonekana kuwa ni wa haki. Kwa hiyo tutadumisha mahusiano hayo kwa kuhakikisha tunakaa na wenzetu wa mahakama ili waweze kutupa heshima hiyo. Swala zima la uratibu na uendeshaji wa kesi uzingatie nafasi za mawakili, muda wa mawakili, lakini na mazingira wakili anaposubiria kesi kuitwa, Tufanye utaratibu pale kuwepo hata kuna vyumba ambavyo vinaweza kumaccommodate wakili wakati anasubiri shauri kufanya shughuli zake. Lakini mdau wa nne ni jamii. Jamii ni mdau mkubwa sana wa TLS. TLS kisheria ana wajibu wa kuisaidia jamii katika utoaji wa elimu ya sheria, lakini na kuilinda jamii dhidi ya uvunjwaji wa sheria. Kwa TLS itakuwa na jukumu chini yangu kuhakikisha kwamba hizi kazi au hili jukumu linakuwa tu sio kwamba wanaolifahamu ni members wa TLS, lakini jamii ilifahamu. Kwa tuna Wakili TV, tuna vyombo vya habari ambapo tutaendesha program za kutoa elimu ya sheria kama TLS, sio kama wakili mmoja mmoja. Kwa kufanya hivyo, naamini tutapata nafasi nzuri ya kufahamika na kujulikana kwa wananchi, ili mwananchi anapoonewa ajue wapi anaweza kukimbilia. Kwa hiyo huduma za kisheria kama legal aid zitafanyika, na watakaofanya ni wale ambao tutakuwa tunafanyia mentorship kwenye incubation centers, pamoja na kufanya kazi za pro bono, kwa maana ya kufanya kazi kuwasaidia wale ambao hawawezi kumudu gharama za uwakili. Kwa hiyo na sheria zote ambazo zitakuwa ni kandamizi, kwa mfano mimi nitafanya stock taking ya kuangalia sheria zote ambazo zinakinzana na katiba, kuhakikisha tunapiga kelele na kupeleka mapendekezo ya TLS ili ziweze kufanyiwa marekebisho. Ikishindikana, utaratibu wetu wa kawaida wa kistaarabu ni kwenda mahakamani na kuchallenge hizo provisions. Yes, lakini kipaumbele changu cha mwisho ni kupigana vita na vishoka. Vishoka ni watu ambao wanafanya shughuli za uwakili bila kuwa na leseni au bila kuwa authorized. Sasa mimi nitakapochaguliwa kuwa rais, nitahakikisha mimi pamoja na Governing Council, kwa maana ya baraza la uongozi la TLS, tunaunda kikosi kazi maalum ambacho kitakuwa kinashirikiana na vyombo kuwatambua watu wanaofanya shughuli za uwakili bila kuwa na leseni na kuwachukulia hatua. Kwa mantiki hii, vishoka wako wengi. Kuna audit firms ambazo zinatangaza kufanya kazi ambazo purely ni za kisheria, wakati mawakili hawaruhusiwi kutangaza shughuli zao. Kwa hiyo wote hao tutawachukulia hatua stahiki na kuhakikisha kwamba kazi za mawakili zinakuwa retained kwa ajili ya mawakili, au katika ufanyaji wa kazi hizo basi kunakuwa kuna kufuatwa kwa taratibu za kufanya kazi za kiuwakili.